Lakini vile vile mbali ya kukubaliana na serikali, tumejaribu kwa njia mbalimbali kushiriki kwa kutoa ushauri kwa serikali kwa nyakati mbalimbali. Binafsi nimezungumza swala hili na namna bora ya kulishughulikia kwa pamoja na kupambana nalo. Nimezungumza na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Magufuli, tumezungumza kwa kirefu sana kwenye simu kuhusiana na janga hili na namna bora ya kupambana, na nikamtia moyo Mheshimiwa Rais kwamba hebu lisukume hili jambo na shirikisha Watanzania wengine wote katika hili, tuko tayari kukusaidia Mheshimiwa Rais na serikali, kwa sababu hili ni tatizo letu wote, na kimsingi tulikubaliana hivyo. Nimezungumza na waziri mkuu, nimezungumza na waziri wa afya, nimezungumza na waziri wa fedha, nimezungumza na spika wa bunge na naibu wake, nimezungumza na mawaziri mbalimbali ikiwemo katika kamati mbalimbali za kibunge, kwenye kamati ya bajeti ambayo mimi ni mshiriki, kamati ya uongozi wa bunge ambayo mimi ni sehemu yake, na katika hata tume ya huduma za bunge. Nimepeleka mawazo mbalimbali kwa niaba ya chama ya namna bora ya kukabiliana na janga la CORONA. Na tulifanya hivi kwa nia njema sana, nikiamini kwamba tumeshakubaliana jambo hili, tusilipe mipaka ya kisiasa, tuliache wazi kwa Tanzania wote, tushirikiane wote, kila mmoja awe wa msaada kwa mwenzake, hatimaye tuwe wote wa msaada kwa taifa letu katika umoja wetu. Hali kadhalika katika chama chetu tuliwaelekeza viongozi wetu mbalimbali kusaidiana na serikali kwenda zaidi katika kutoa ushauri kuliko kulaumu, kwamba waseme, waishauri serikali, fanya hiki, fanya kile, ili kwa pamoja basi tupate mawazo ya watu wengi, serikali ishirikishe, na hatimaye kama taifa tuweze kwenda mbele. Kwa hiyo viongozi waandamizi wa chama chetu akiwemo makamu mwenyekiti bara na visiwani, katibu mkuu na manaibu wake wote, sekretarieti ya chama chetu cha CHADEMA taifa, kamati kuu ya chama chetu, waziri kivuli wa afya na naibu wake, wabunge kadhaa wa chama chetu, bila kuwasahau viongozi wetu wa mabaraza ya chama ya BAZECHA, baraza la wazee wa chama, baraza la wanawake wa chama na baraza la vijana wa CHADEMA, viongozi katika kanda zetu katika kanda 10 zilizoko Tanzania bara na visiwani, viongozi wetu wa mikoa, wilaya, majimbo na hata wanachama wa kawaida wametoa ushirikiano na ushauri mwingi sana kwa serikali kwa nia njema ya kuokoa, kuona taifa likijumuika pamoja kukabiliana na janga la CORONA. Tunatambua vile vile juhudi zilizofanywa na vyama vingine vya siasa vya upinzani, hususan wenzetu wa chama cha ACT Wazalendo, chama cha Wananchi CUF, CUF, vimetoa maelekezo mara kwa mara, vimetoa maelekezo kwa watu wao, kwa taifa, kwa viongozi, vimeonya, vimeshauri. Taasisi mbalimbali za dini nazo zimetoa maelekezo na ushauri sana, taasisi mbalimbali za kiraia na kitaaluma, vyombo vya habari, makundi kadhaa ya wanamitandao ambao wamefanya biashara wa sekta mbalimbali, wanamitandao kupitia mitandao ya kijamii, wanazuoni, Watanzania wengi kwa kweli duniani kote, watu wengi wamekuwa wanajaribu kushauri, kuonya, lakini katikati yake vile vile huwezi ukakosa kibinadamu maeneo ambako watu wengine wanadhalilisha kazi iliyofanyika au wanapuuza wengine kwenye ushauri wao, lakini hayo ni mapungufu ya kibinadamu. Lakini nchi nyingi duniani, ninachotaka kukisema hapa ni nini? Zimeimarisha mahusiano na umoja wa kitaifa kupitia janga hili. Na nimetoa mfano rahisi, mfano wa Syria. Lakini msingi mkubwa ni kuweka tofauti zao zote pembeni, kisha kushikamana na kuwa na nia ya pamoja. Ndugu wanahabari, hapa kwetu Tanzania nasikitika kusema umoja wetu wa kitaifa unaelekea kuparaganyika kwa zaidi kwa namna ambavyo serikali na rais inavyolipokea na inavyoliratibu mapambano yote dhidi ya janga hili. Hapa nitafafanua kidogo. Matumaini yetu tulipoamua tuipe serikali ushirikiano, tuliamini kwamba serikali nayo itatoa ushirikiano kwa sisi wananchi. Maana hapa ni anayetoa amri na anayepokea amri. Amri inatolewa na serikali yetu, sisi raia tunaipokea amri ile utekelezaji. Lakini amri hizi ni lazima ziwe zina ushirikishwaji wa pande zote mbili.
Sasa nia yetu njema ya kutoa ushirikiano wa karibu kwa serikali, kuishauri serikali, hatuoni kama serikali inapokea ushauri wetu, ila tunaiona zaidi serikali yetu ikiona kwamba janga hili ni mali yake, ni mali yake, ni hodhi yake. Wengine ninyi wote mnaweza mkasema msiseme, shauri yenu, lakini mwenye mamlaka ni mimi rais, mwenye mamlaka ni waziri mkuu, ni waziri wa afya, lakini wanasahau tunaokufa ni sisi raia. Wao inaweza kuwa kweli ni mamlaka yao na ni sahihi, wana mamlaka hayo kikatiba, lakini haki ya uhai wetu ni yetu sisi tunaokufa. Kwa hiyo tunapoona wale tuliowapa dhamana ya kuelekeza kuhusu maisha yetu wanafanya sivyo, hatuwezi kuendelea kukaa kimya kama chama kikuu cha upinzani. Ni kwa msingi huu basi sasa tunaamini pasipo shaka kuwa njia bora zaidi ya kuisaidia serikali yetu na hatimaye wananchi ni kutokukaa kimya. Tulikaa kimya kwa zaidi ya siku 42 tukitegemea tunatoa tu ushauri, tunaishia hapo. Tunategemea wenzetu watasikia, lakini hatuoni wenzetu wanasikiliza. Sasa tumeamua tuisaidie serikali kwa kuanika kwa uwazi maeneo mbalimbali ambayo tunaamini ikiyafanyia kazi kwa uwazi na ukweli, bila kuficha au bila siri, itaweza kudhibiti kwa kiwango kikubwa janga hili huko tunakokwenda. Yawezekana.